Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametoa onyo kwa taasisi, mashirika na viongozi wanaodhoofisha jitihada za ufufuaji wa zao la pamba mkoani Mwanza na kusema hatomvumilia yeyote atakayeonekana kukwamisha jitihada hizo katika msimu ujao wa kilimo wa 2017-18. Mongella ameeleza hayo katika kikao maalum cha wadau wa pamba mkoa wa Mwanza kilicholenga kutathmini mafanikio ya kilimo cha pamba katika kipindi cha mwaka 2016-17 na kuweka mikakati ya kuongeza uzalishaji kwa mwaka 2017-18. Mwandishi wetu Reginald Ndesika na taarifa kamili.
Wakielezea maendeleo ya kilimo cha pamba mkoani Mwanza katika msimu wa mwaka 2016-2017, baadhi ya halmashauri za mkoa zimebainisha changamoto kadhaa zilizowakumba wakulima katika jitihada za ufufuaji wa zao hilo, ikiwemo ukame, wadudu waharibifu na viuatilifu feki.
Kulikuwa na ukame wa muda mrefu tangu Septemba 2016 hadi Februari 2017, hali iliyosababisha wakulima kushindwa kupanda katika mashamba yao na wengi wao waliopanda mashamba yao hayakuota.
Baadhi ya maafisa ugani kutokuwa na uelewa wa kilimo cha mkataba na kupitia Kaspa Africa, hivi vitu tumeweka mkakati kwamba inatakiwa tu brush wagani wetu.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba Mtemi Simeoni na baadhi ya wadau wakazungumzia tozo zilizopigwa marufuku na viuatilifu feki.
Hivi viuatilifu ambavyo havikuua wadudu kwenye kilimo cha pamba kwenye msimu wa mwaka 2015-16 tulipata taarifa kwamba vile viuatilifu havijateketezwa, na wakasema wanasubiri maelekezo namna ya kuteketeza hivyo viuatilifu. Lakini cha ajabu ni kwamba mwaka huu wa 16-17 viuatilifu vile ndio tumeletewa na vikawa haviui wadudu.
Katika hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akazitolea uvivu taasisi na kampuni zinazokwamisha kilimo cha pamba mkoani Mwanza.
Tunatoa rai kama kweli hizi tetesi tunazozisikia kwamba dawa zimefungiwa sehemu fulani, watu wanasubiri msimu uanze wazilete kwa wakulima, hilo hatutalikubali kwenye mkoa wetu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akatoa angalizo kwa bodi ya pamba na kampuni ambazo zimekuwa zikijihusisha na kilimo cha pamba kuwa katika msimu wa mwaka 2017-2018 hatavumilia ubabaishaji wa aina yoyote.
Msimu huu hatutaruhusu utaalamu feki. Tunataka bei ya pamba poa kwa wakulima.
Kikao hiki kimewakutanisha wadau wa pamba wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wafanya biashara, maafisa wa kilimo na wakulima mkoani Mwanza. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.